Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana ameamua kuweka wazi kuhusiana na project ambazo amekuwa akizirun behind the scene, na hizi bwana ni project za kimaendeleo. Bwana sio kwamba project ambazo labda ukafikiria ni issue za kazi za mziki na nini, hapana, lakini hizi ni project ambazo ni za kimaendeleo, lakini obviously of course zinatokana na mafanikio ya kimziki zaidi. So katika hii issue ambayo tumeiona bwana ni kwamba Harmonize bwana ameamua aonyeshe kwamba ni kwa muda mrefu sana sasa hivi bwana yupo katika ujenzi, na ujenzi ambao anaofanya Harmonize ni maeneo ya Mivumoni pale jijini Dar es Salaam, ukipita ile Tegeta kwenda kule juu Dar es Salaam kule Tegeta juu kule, kama unaelekea ukiwa kama unaenda Mbezi, sasa unapita nyumbani kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz ambapo ni Madale. Sasa ile njia Madale, kuna njia inaenda Mbezi alafu kuna njia nyingine inaenda Mivumoni. So huko ndipo ambapo Diamond Platnumz, huko ndipo ambapo Harmonize amejenga mkabala kabisa na Diamond Platnumz nyumbani kwa mama yake mzazi, Mama Dangote. So Harmonize amejenga Mivumoni na alikuwa na posti kuonyesha kwamba project jinsi alivyokuwa anajenga nyumba yake hiyo na servant quarter pembeni, na ni eneo kubwa kweli kweli, sio kawaida. Na hii inaonyesha kabisa kwamba Konde Boy bwana yuko serious kabisa na maisha na ana maendeleo. Yani huyu ni kijana ambaye mwenye maendeleo ya kutosha kutokana na hii nyumba bwana aliyoijenga sio kawaida. Kwanza kabisa msingi umeenda juu, alafu ni gorofa fulani hivi kubwa la hadhi yake haswa, na yupo katika hatua za mwishoni kabisa. Nadhani baada ya hapa sasa kinachofuata itakuwa ni finishing, mambo ya kupiga plaster lip na nini na vitu vingine kama hivyo, and then tutapata muonekano wa hii nyumba kwa ujumla. Kwa hiyo Harmonize bwana anajenga bonge moja la gorofa huko Mivumoni, sio la kawaida. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameposti video ikionyesha nyumba hiyo, na hii alishawahi kuonyeshaga tokea before, alikuwa anaonyesha jinsi ambavyo alivyokuwa anajenga na nini tokea yani almost kila awamu alikuwa anaonyesha. Hii sasa hivi ni kama awamu ya pili hivi anaonyesha, kwa sababu mara ya kwanza alijenga nyumba ya chini ya kawaida, alafu ile roof ya juu akaanza kushuti video akaposti katika Insta story yake. Sasa hivi ameshashoot kwamba ameshamaliza tayari. Sijui kama ile gorofa litakuwa na muendelezo kwenda juu zaidi au ataishia hapa na kulifanyia finishing, tutajua huko kadri siku zinavyozidi kwenda. Lakini kupitia video hiyo Harmonize bwana ameweka hapa ujumbe hapa chini, amesema kwamba leo sijalewa, nimefanya mambo ya msingi sana. Congrats Mama Konde, sinywi tena mpaka nikumalizie kinyumba chako hiki. Ya dunia ni mengi na walimwengu nao pia wanamuomba Mungu. Umeona bwana ameandika hivyo. Yaani hapa Harmonize ameandika hiki kitu ambacho amekiandika hapa Harmonize, nitakuelezea kwamba anamaanisha nini. Amesema kwamba leo sinywi tena, nimeamua nifanye jambo la msingi sana. Congrats Mama Konde, sinywi tena mpaka nikumalizie kinyumba chako. Ya dunia, amesema kwamba ya dunia ni mengi na walimwengu nao pia wanamuomba Mungu, na yeye pia hana hiana, muda mwingine anawapa mambo yakikaa vibaya. Akaandika hivyo, afu akasema kwamba mambo yakikaa vibaya na amia kwako Mama Konde, sijalewa na silewi tena. Ameandika hivyo Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Na huu ujumbe wa Harmonize hapa una maana nyingi. Kwanza kabisa, maana ya kwanza ni kuhusiana na kwamba hii inaonyesha kabisa kwamba ni dhahiri shahiri kwamba Harmonize bwana amejenga hii nyumba kwa ajili ya mama yake. Yaani hii ni nyumba ambayo amemjengea mama yake. Na kwa nini ameamua amjengee mama yake? Kwa sababu ni kwamba huyu jamaa bwana tunafahamu kwamba huwaga hakawii kuandika majina ya wanawake wake katika mali zake kama tulivyoona katika upande wa magari. Umeona bwana? Kwa hiyo hii inawezekana kwamba amefanya hivi makusudi ili mradi tu kwamba hata kama anajua kwamba akiteteleka namna gani vipi, hii nyumba inabaki kuwa ya mama yake mzazi. Kwa hiyo ni nyumba ya kwake pia vile vile. Sasa ukiachana na hilo pia vile vile, ukiangalia nyumba hii ambayo anaijenga Harmonize na nyumba ambayo Diamond amemjengea mama yake ni noma mzee, naweza kusema tu hivyo, ngoja tu niseme hivyo kwamba ni noma kweli kweli, kutokana na kwamba Harmonize bwana amemjengea mama yake mgorofa huo hapo, sio wa kawaida. Lakini kwa upande wa Diamond yeye amejenga nyumba ya kawaida kabisa ya chini.
Unaona bwana, Diamond amemjengea mama yake nyumba ya chini na ni maeneo ya kule kule Salasala, lakini ni kule kule Madale, lakini Harmonize ameamua mjengee bonge moja la gorofa mama yake mzazi. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba hapa Harmonize bwana akampiga gap Diamond tena parefu. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hapa tumepita katika page tofauti tofauti. Kuna page hapa kuna watu walisema kwamba hiyo nyumba ni hasara na nini. Bwana, lakini kuna mtu amesema bwana, nimeona comment nyingi sana za wabongo wanasema kwamba eti nyumba aliyoposti Konde sio ya kwake, ni hasara. Kwa hiyo nyinyi mnahisi kwamba Konde hana uwezo wa kujenga nyumba kama hiyo au ni kitu gani ni kinachowasumbua nyie vijana wenye wivu? Ameuliza hivyo. Lakini kuna page nyingine hapa ameposti kuhusiana na hii issue ya Harmonize kuonyesha mjengo huu na akasema kwamba ni wa mama yake. Hapa kuna mtu anasema bwana Harmonize amemjengea nyumba mama yake, bonge moja la mjengo. Kuna page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba star wa Bongo Flava Harmonize ameonyesha mjengo ambao anamjengea mama yake mzazi. Page nyingine tena hii hapa wamekuja na pia wameandika kwamba Harmonize ameshare video ya mjengo anaomjengea mama yake. Bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. So hicho ndio kitu ambacho tumekiona kwa hii nyumba. Hii nyumba bwana ni nyumba ya hadhi kweli kweli. Ni mgorofa huu kama mnavyoona, na kama Konde bwana ameamua amjengee mama yake mgorofa kama huu, this means kwamba Harmonize kweli atakuwa amefanya kitu kizuri, kwa sababu najua kabisa kwamba mama yako mzazi bwana hawezi akakugeuka kivyovyote vile. Kwa hiyo hapa Harmonize amefanya kitu ambacho ni cha maana. Nadhani hapo unaelewa kabisa kwamba ni jambo zuri ambalo Harmonize amelifanya. Lakini pia kuna watu wanasema kwamba hii nyumba ni ya Sara. Kama ingekuwa nyumba ya Sara, obviously Sara asingeiacha, angeisha chukua, kwa sababu kama nakumbuka vizuri Sara alishakujaga Tanzania kwa ajili ya kufanya mchakato wa divorce, mambo ya taraka na nini. Alafu baada ya hapo akasema kwamba kuna mali zake, wakina Juma Lokole wakawa wanasema kwamba Sara amekuja kuchukua mali zake, lakini hatujaona akifanya hivyo. Kwa mfano ile gari ya Audi pale, ile convertible ambayo inafunuka juu, watu walidhania kwamba Harmonize atapokonywa na Sara. Ile gari of course ilikuwa ni ya Sara, lakini Sara aliiacha. Sasa kuhusiana na hii nyumba nayo, wadau huko mitandaoni wanadai kwamba ni nyumba ya Sara Michelotti, yule mwanadada wa kizungu ambaye alikuwa na mahusiano na Harmonize. Kwa hiyo watu wakadhania kwamba labda Sara atakuja kuichukua, lakini inavyoonekana mpaka sasa hivi ni wazi dhahiri shahiri kwamba hii nyumba bwana ni ya Konde Boy mwenyewe. Kwa hiyo issue ya kusema kwamba nyumba ni ya Sara sidhani ni kwamba tu watu wameamua wazungumze hivyo, wazungumze hayo na nini, ili mradi tu kuleta ubishi, upinzani, kama unavyofahamu kwamba jinsi ambavyo wabongo walivyo, ndio hiki kitu ambacho tunakiona hapa. So Harmonize ndio hivyo bwana, ameposti huo mjengo. Kama nawe pia ukiwa kama mdau, hebu tazama huo mjengo, weka maoni yako katika comment section. Unazungumziaje hili swala? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.